Tottenham Hotspur, miamba wa jiji la London, hawa wao wamenyang'anywa tonge mdomoni na Paris Saint-Germain. Mpaka dakika 85 tunazungumza, basi game ilikuwa nasoma 2-0, vijana hawa wa Tottenham Hotspur wakiongoza mabao 2-0. Ukumbuke mwishoni mwishoni mwa kipindi cha kwanza na mwanzoni mwa kipindi cha pili ndio ulikuwa muda wao wa kujidai, wakatoa adhabu kwa miamba wa Paris Saint-Germain. Game ilikuwa nasoma 2-0 mpaka dakika za jioni jioni sana, dakika 85 hiyo, Lee Kang-in Mkorea mmoja akafunga bonge moja bao, game ilikuwa nasoma 2-1, lakini baadaye Ousmane Dembele dakika za jioni jioni sana akachopu bonge moja cross na Goncalo Ramos hafanyi makosa, anatoa adhabu kwa vijana hawa wa Tottenham Hotspur. Game inasoma 2-2, dakika 85 2-0, dakika 90 zikiongezwa 6, game inasoma 2-2, miamba hawa Paris Saint-Germain. Lakini ukumbuke kwamba Spurs basi Van de Ven dakika 39 ndo alifunga bao, lakini baadaye kipindi cha pili kilipoanza tu Romero akafunga bonge moja ya bao, game kanasoma 2-0. Kwenda kwenye mikwaju ya penati, vijana wa Tottenham Hotspur ndo alianza, na ukumbuke Dominic Solanke alifunga bonge moja ya penati, lakini Vitinha yeye akakosa penati, mwamba ulikuwa umemkataa. Kwa hiyo game watu wakaamini kwamba bado vijana wa Spurs wana nafasi, lakini baadaye kijana ambaye ameaminika na Paris Saint-Germain na Donnarumma ameondoka pale, ukumbuke Chevalier huyu Lucas kijana kutoka Lille pale akaja akadaka miongoni mwa penati muhimu kabisa kutoka Van de Ven, mfungaji wa bao la kwanza, na moja kwa moja vijana wa Paris Saint-Germain wakarudi mchezoni, na moja kwa moja mikwaju ya penati imesha 4-3, vijana hawa wamepata kibano na adhabu nzito kutoka Paris Saint-Germain, na rasmi vijana wa Paris Saint-Germain wameandika kwenye kile kitabu cha wale mabingwa UEFA Super Cup kwa mwaka 2025, lakini pia ukumbuke wana nafasi ya kuchukua makombe sita septa kwa mwaka huu 2025, kama tu atachukua kombe la FIFA Intercontinental Cup mwezi wa 12 pale, na hapa atakuwa amekamilisha tunasema septa hapo kuchukua makombe sita ndani ya mwaka mmoja. Wale ndugu wawekezaji, namba ya WhatsApp ipo kwenye profile yangu pale, tuma neno niunge tu na mikeka ni bure kabisa.